Asalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa kashata za nazi. Kama ni mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mahitaji, tutahitaji nazi mbili ndogo za kiasi zilizokunwa vizuri, na kisha nazi yako na imekuwa kavu, nazi kavu. Sukari nusu kilo ambayo ni vikombe viwili, 2 measuring cups. Maji nusu glasi ama nusu kikombe. Iliki ya unga nusu kijiko cha chai, pamoja na rangi nyekundu ya mabuyu ama red food color. Tutatia tu pinch kidogo tu sababu rangi yenyewe ni kali ya kolea haraka. Haya ndio mahitaji yetu ya kuandaa kashata. Tabandika sufuria yetu motoni, hatuwashi jiko mwanzo. Tamimina ile nusu glasi ya maji. Tutachukua sukari yetu tamimina hapo ndani pia ambayo ni nusu kilo, vikombe viwili. Tamimina hapo ndani na ile iliki ya unga pia tamimina kwenye sufuria ya sukari. Takoroga vizuri hadi maji na sukari ichanganyike vizuri. Sasa baada ya hapo ndio tutawasha gasi letu. Baada hapo tutachukua ile rangi ya mabuyu, hakikisha unatia kidogo, pinch kidogo tu, isiwe nyingi sana sababu ikiwa nyingi sana itakuwa nyekundu sana. Sasa hapa tunaanza kukoroga. Sukari yetu inaanza kuiva, maana mchanganyiko unakuwa rigi rigi, yani mzito mzito. Hakikisha sukari yako yachemka, yatoa mapovu. Usikimbilie, ona ukishika hivi kwenye kidole waona kidole cha nata, hapo utajua sukari yako imeiva yani. Sababu pia utaiona ile uzito wake imekuwa nzito nzito, sio nyepesi. Sasa sukari yetu ishaiva hiyo, tutamimina ile nazi tuliyokuna. Tutaanza kukoroga vizuri, hakikisha ile nazi imechanganyikana na ile rojo la sukari. Sasa hapa atakuwa makini sana, uwe huachi mkono hapa wakoroga, yani kama vile design ambao wasonga sima. Huku inachemka mdogo mdogo, huku wewe wasonga. Ile rangi kidogo impungua, nimeongeza kidogo tena pinch. Rangi nyekundu ya mabuyu izidi kukolea iwe nyekundu vizuri. Kwa tutaendelea kukoroga na kusonga hapo, tutaendelea. Hakuna kuacha mkono hapa. Kisha pia moto wako mpunguze, usiwe moto mwingi sababu itateketea kashata zako. Sasa hapa tuendelea kusonga kashata zetu. Maana bado ziko maji maji, hazijakauka vizuri, takana kidogo zikauke kauke ndio tuziepue. Zisiwe maji maji sana wala zisiwe kavu sana, ziwe size katikati yani. Kwa sinia safi taipaka mafuta vizuri ili kashata tukizimwaga hapo chini zisishike kwenye sinia. Sasa baada ya hapo utachukua mchanganyiko wetu sasa utaumimina kwenye sinia. Kisha umimina kwenye sinia, utaanza kutandaza yani. Pole pole tumia ule mwiko unaitandaza yani shape iwe shape ya round vizuri. Utageza shape ya round. Hakikisha zisiwe nene sana, zisiwe nyembamba sana. Ziwe yani unene wake wa size. Sababu pia zikiwa nyembamba sana itakuwa nyembamba sana. Kwa hivyo hakikisha kidogo ziko nene nene. Kwa hivyo rahim shape yako round utaifanya kidogo iwe nene, iwe nzito nzito yani. Sasa baada hapo tutaacha kidogo ipate kidogo ikauke, ndio tuanze kukata shape. Baada hapo utaanza kuchukua kisu, utaanza kukata lines kutoka juu kuja chini. Lines za kiasi, kisha maana usifanye kubwa sana wala ndogo sana za size. Lakini pia tegemea mwenyewe unavyopenda. Kama unataka kashata zako zitoke kubwa kubwa, utakata kulingana na ile size unapenda mwenyewe. Sasa kama ambao sasa hapa tutafanya marking yani. Tutafanya hivi, tutazidi kukata pia izidi kupoa, izidi kukauka, ndio baadaye tutazitoa kashata zetu. Mpaka hapa kashata zetu ziko tayari, waweza kutolea kwa kahawa chungu ama ukala hivi hivi pia. Natumai mtapenda video yangu na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kuwa nami. Bye.